Moja kwa moja, uchunguzi uliofanywa na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji nchini umebaini kuwa majanga ya moto yanayotokea katika shule mbalimbali husababishwa na migogoro kati ya wanafunzi na walimu, uchakavu wa miundombinu na matumizi mabaya ya umeme. Hayo yamewekwa wazi jijini Dodoma katika hafla ya makubaliano kati ya Jeshi la Zimamoto na chama cha Scout katika ushirikiano wa mpango wa mafunzo ya kudhibiti na kukabiliana na majanga ya moto. Taarifa zaidi na Chunga Runza.
Mfululizo wa matukio ya moto katika shule mbalimbali nchini limekuwa ni janga linaloendelea kuumiza vichwa vya wengi, huku kila mmoja akimnyoshea kidole mwenzake kuwa ndio chanzo cha majanga haya kutokea. Katika ofisi za makao makuu ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji jijini Dodoma, kikao cha ndani kilichowakutanisha maafisa wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, maafisa elimu msingi na sekondari na waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI Suleiman Jafo, hapa kitendawili cha chanzo cha matukio hayo kinateguliwa.
Kati ya mwezi Julai na Disemba 2020 kulikuwa na matukio ya moto 35 kwenye shule mbalimbali. Matukio hayo yalisababisha uharibifu mkubwa wa mali na vifo vya wanafunzi 13. Uchunguzi wa awali uliofanywa na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji katika matukio hayo ulibaini vyanzo vya matukio kuwa ni matumizi ya umeme kwa njia zisizofaa, migogoro ya uongozi wa shule na wanafunzi au jamii zinazowazunguka iliyopelekea hujuma.
Baadaye Waziri Jafo ukawa saa wake wa kuzungumza.
Vyombo vyetu vyote vya usalama, chukueni hatua, fanyeni uchunguzi, lakini chukueni kwa hatua kwa watu wote ambao wanafanya uharibifu wa miundombinu ya umma. Lakini hali kadhalika, mimi imani yangu kubwa sasa katika makubaliano haya yanaenda kufanya kazi, kwa sababu majanga haya ya moto hayakutokea katika shule za umma peke yake, na hali kadhalika katika shule za private. Tumeshuhudia shule mbalimbali za private ambao sehemu zingine tumewapoteza watoto.
Lakini pia akawa na agizo hili kwa halmashauri.
Lazima twende tukalinde miundombinu yetu. Lakini wakurugenzi wa halmashauri, maone wa county accounting officer, wahakikishe sasa makubaliano haya ambayo yamewekwa leo, lazima wao wakasema wanasaidia katika kuhakikisha makubaliano hayo yanatekelezeka vizuri kule katika mamlaka za serikali za mitaa.
Kwa upande wao, naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi Hamis Hamza Hamis anaelezea hatua zinazoendelea kuchukuliwa kupambana na majanga ya moto, huku skauti mkuu Tanzania Mwantum Mahiza akihimiza kupewa kipaumbele kwa skauti ili kukuza uzalendo wa nchi.
Kwanza tunahakikisha kwamba tunaongeza hydrants ama visima vya dharura ili hata litakapotokea tatizo popote tuweze kuwahami na kuwasaidia wananchi.
Sasa hivi skauti wanapaswa kupewa kipaumbele ili waweze kutoa elimu ya uzalendo kwa uweledi na kwa mapana zaidi kulivyo wakati mwingine wowote. Maana tumeona baadhi ya vijana wakikengeuka na kuto kuipenda nchi yao, jambo ambalo halipendezi.
Chunga Runza, TBC, Dodoma.